Lakini yote si hoja. Nafikiri wakati huu ni kuangalia yale mazuri ambayo ametufanyia na kuombea roho yake kwamba Mwenyezi Mungu aipokee na aiweke pahala pema peponi.
How do you remember President Moi as a person? In one second.
Nakumbuka Mzee Moi manake wakati nikiwa shuleni, nikiwa primary, nikiwa secondary, hata naingia chuo kikuu ilikuwa bado Mzee Moi ndiye rais. Kwa hivyo kuna mengi ambayo nakumbuka, hususan tukiwa katika shule ya primary. Nyote moja wazi kwamba sote tulikunywa maziwa ya Nyayo. Naona dadangu hapa na anatabasamu. Bila shaka sote tulikunywa maziwa ya Nyayo. Ni kitu ambacho hakuna mtoto wakati ule ambaye anaweza kusahau yale yote alifanya. Na mzee pia alijenga mashule mengi. Ni mtu ambaye alipeana kipaumbele mambo ya elimu, na hata baada ya hapo utakuta kwamba uanzilishi wa miradi tofauti tofauti ulikuwa unaangazia hususan maisha ya Mkenya wa kawaida. Mambo ya afya alikuja na zile tunaita Nyayo Wards. Kuna mambo ya agriculture. Bila shaka ni mtu ambaye alikuwa na maono na ni mtu ambaye alikuwa anajali sana maslahi ya Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo, na letu tu ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke pahala pema peponi.
Asante, njoo njoo njoo. Asante. Dakika moja moja ndio tuweze kuwa na nafasi. Asante.
Tumemaliza?
Dakika moja moja tu.
Sasa mkianza kuuliza maswali mengi.
No, hakuna shida, hakuna shida.
Haya.
Asante.
Haya.
Asante sana.
What do you remember Moi for?
Mimi ninamkumbuka Rais Moi wakati nilikuwa NYS. Unakumbuka zamani yeye alitoa amri ya kwamba kabla uende chuo kikuu lazima upitie NYS. Mimi nilikuwa ile best recruit na aliweza kunipatia fimbo ya the best recruit, na hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuinteract na yeye. Na pia mimi nilikuwa 2002 candidate wa KANU na aliweza kuja na mimi niliingia State House kwa mara ya kwanza kwa sababu kwa mwaliko wake, na tukakaa naye mimi na yeye peke yetu ndani ya ofisi yake ya State House, na nakumbuka yeye sana, na mimi nasema ni mzee ambaye anajua mambo yanayoendelea katika Kenya wakati wowote, na ako na marafiki katika kila kona. Nimetoka Isiolo leo na wabunge kama Tarfana Guyomoku na wengine ambao walikuwa wakifanya naye wamenituma, na yeye alikuwa akiwajua personally na anajua mambo yanayoendelea mashinani, na kwa hivyo leo tunamkumbuka na tunataka kumpea pole familia yake na tunataka kumtakia moyo Mungu amlaze roho yake ama mahali pema peponi.
Asante. Bado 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 bado.
Okay.
On my behalf and on behalf of the people of Migori, I came here to bring my heartfelt condolences. He was indeed a great man. And you all remember that from a very, very humble beginning, Mzee rose. First, we are told he was a farmer, then he became a teacher, and then finally our great leader. So that kind of humility is something that should be worth emulating. Personally, I want to say that Mzee played a key role in encouraging the people of this country to be self-reliant. We all remember how he used to encourage people to go back to their farms and also to be self-reliant. So if you can keep on that kind of spirit, then Mzee will be remembered for many, many years to come. And then finally, because people have just been given 1 or 2 minutes to speak, I want to say that even though Mzee is gone, he has been immortalized. He is there to live with us. Like in my area, so many things have been named after Mzee Moi. You find people are called Moi, some are called Nyayo, even there are several institutions that have been named after him. So he loved education. And we all know that without education, then we are a lost society.
Thank you.
So we are going to remember Moi for all those good things that he did for us.
Abshiro.
And may his soul rest in eternal peace.
No, thank you. Asante. Vice Chair. Yes, no.
Yeah,
Vice Chair,
I want to join my colleagues in
Boss, Kokosha.
sending my condolences on behalf of myself, on behalf of Marsabit County, and indeed on behalf of Upper Eastern, We want to join all Kenyans in bringing our condolences. Mzee Moi has been a uniting factor to the nation and indeed to Upper Eastern.
Ni sawa, wataingia.
In 2009, when we had a mechanical problem with the then Vice President Kalonzo, when we were heading to Uganda, we landed at his Kabarak home. And even at that moment when he was very old and aging, he will remember all the leaders from our area, and he will ask me, wapi fulani, wapi fulani, you know. So he's so connected to our people, and indeed it's a big loss to all of us. He was a patriot, and we miss him big time. So tunasema poleni sana Wakenya wote, familia ya Moi wote, tunasema poleni sana.
Asante. Governor Chepkwony. Mabaki wawili wote waongea.
Thank you very much, ladies and gentlemen. I just want to say for the record that Moi's bedroom was Kabarak, but his sitting room was Kericho. And what Mzee Moi is fondly remembered by the people of Kericho, and by extension the people of Kenya, is the fact that he promoted the girl child education. In fact, most of the girls' schools were built during Moi's era. Secondly, at the time he came into power, there were so many illicit brews which had formerly been registered, and apparently because of that, there was a lot of responsibility at the time he was coming into power, and by banning those illicit brews, Kenyans had the opportunity to go to work in farms and various sectors. And then finally, we thank him for promoting the word of God, building many churches and personally attending church. He became a role model in matters spirituality. So thank you very much. May his soul rest in peace.
Thank you. So Chairman, pia bibi next.
Asanteni sana. Kwanza mimi namkumbuka mzee Moi kwanza kwa sababu ile maziwa ya Nyayo, kwa sababu ilinipata nikiwa standard 1 and 2.
What do you remember for Moi for? Just 1 minute.
So I'm a beneficiary wa ile maziwa ya Nyayo, nilimjua wakati ule kwanza. Hatimaye nilimjua mzee Moi kwa njia tofauti, kwanza kwa sababu ya uongozi tofauti ambao Moi aliweza kuwa nao, uongozi ambao aliweza kuwa na marafiki mashinani, ambao walikuwa wanaweza kupigia simu direct, wazee mashuhuri, kina mama. Nakumbuka kule kwetu mzee kama Awadhi Doyo, mzee Ali Mugana, mzee Guracho, walikuwa na urafiki wa karibu sana na watu wale wako kule chini. Nakumbuka wakati fulani pia nikiwa mwanajeshi, nikiwa meja kule Mandera, wakati wa siasa zake za mwisho alikuja na mimi ndio sasa nilikuwa nawapokea kama wanasiasa. Na tulipoketi pale akaanza kuuliza watu, akaanza kuuliza mzee Haji Bulo, ako wapi Haji Bulo, ako wapi Mama Zahra, ako wapi? Alitaja watu wa chini sana. Mzee Haji Bulo ni mtu wa huko Kotulo huko mbali sana, na ni jamii ndogo ya katika jamii ya Wasomali, lakini alikuwa pia na hamu ya kwamba apewe na, apate nafasi ya kwenda kumuona Haji Bulo huko msituni mbali sana, na ina onyesha dalili tofauti ya kwamba Moi alikuwa mpaka kule mashinani anazungumza na watu wadogo na anaweza kuyajua mambo na wanampigia simu direct, anazungumza nao kila siku. Wakati fulani walinichukua mimi nikitaka kuingia siasa, wazee wale wakasema tunataka twende kwa Moi, na tukiwa pale wamempigia simu Moi, wakamwambia tunakuja na kijana, na tukaja hapa Nairobi. Tulipokuja, kwa sababu tena alikuwa busy, akatuletea mzee Barngetuny hapa kwa hoteli, tukakutana na Barngetuny tukapanga mambo. Lakini si hayo tu, nikiwa sasa mimi bado kijana mdogo, mwaka 92 kulikuwa na misukosuko sana Tana River 90, 91, 92, na Moi alikuwa anataka kujua ni kiongozi gani anastahili, na walikuwa na mjadala at national level, na katika huo mjadala General Mahmud akasema kuna kijana anaweza kutuambia watu wanafikiria nini, Mimi nikaitwa nikiwa kijana mdogo lieutenant. Lieutenant katika jeshi ni mtu mdogo, kuitwa na general na kuitwa na rais. Lakini hatimaye wakaniita mimi na wakatuma gari ikanibeba mpaka Nairobi kuja kuniuliza mimi maoni, je, ni nani anastahili pale kuwa mbunge? Tulipofika kuketi, general akapigia Moi akamwambia tunataka kuja, yule kijana amefika. Lakini kwa sababu ilikuwa usiku sana, akasema kijana anasemaje yeye? Nikasema yule watu wanataka ni Tola Kofa. Hayo maoni yangu yaliingiana sambamba na maoni ya general ambaye alimwambia Moi. Sasa akasema, oh, hayo si ni kama yale maoni uliniambia. Akasema si nakwambia pale watu wanataka Tola Kofa. Na Moi akasema basi hayo maoni ndio tutachukua, na wakasupport Tola Kofa, akawa mbunge wa Galole.
Asante. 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 Chairman, now of COG.
Thank you. Thank you very much. On behalf of the 47 county governments, we take this opportunity to extend our condolences to the family of the late Mzee Moi. To us, as the family of devolution, Mzee Moi is beyond the father of the nation. We know he's one of the founding fathers of the nation, but beyond that, we consider him as a father of devolution because we know that in those days when actually he was in Kaduna, he was at the forefront fighting for Majimboism. So we can clearly say that as a family of devolution, Moi is our father. He saw devolution coming many years ago because he started championing Majimbo long, long, long ago. Actually at independence, Mzee Moi had foreseen devolution, and therefore the current setup, I mean, devolved system of government, we can aptly say that he's a father of devolution. So we are actually the products of the late Moi. Again, even in terms of the current Kenya, in terms of our development programs, we find every project picking from actually where Moi left. If you look at agriculture and our big four, allowed agriculture as a big four item, Moi was very passionate about tree planting from an environmental conservation point of view. He was very passionate about soil conservation. You could see him literally constructing gabions. He was very passionate about extension services. Some of the things which we are struggling with today, actually, Moi was championing those days. If you look at health, Moi had the Nyayo Wards program. Most of the wards in our hospitals were actually initiated through Arap Moi's program. Look at manufacturing. Moi actually pioneered or started off the Nyayo Pioneer program, which was actually a manufacturing program. It was an assembly program. So those small things which we are struggling with, if only we can pick from Moi's ideas and from where Moi had left, actually we can see ourselves achieving our development objectives very, very, very easily. The other thing is that Moi was in touch with his people. Every child would sing Moi. Adults would sing Moi, leaders would sing Moi. He had a gift and he was able to directly connect with his constituents, with Kenyans as his constituents. And I think that's a very rare style of leadership. Moi ruled this country, and today everyone who knew Moi adores Moi. He had his downsides here and there, but I mean, because of his big heart and his connectivity with the people of, with his people, Kenyans are able to overlook some of the downsides because he had a big heart and he lived and occupied our hearts as Kenyans. So again, as the county governments, we want to extend our condolences to him. We've lost a father as the family of devolution.
Gavana, twaririe tu na Gikuyu o hau ri.